Naitwa Angel Rahab, napenda kutazama My Status na Neema George.
Naitwa Ziada Ali, napenda kutizama My Status.
Ni siku nyingine tena tunamshukuru Yesu Kristo aliyetupa kibali cha kuiona siku kama ya leo. Kama unavyojua mpenzi mtazamaji wa My Status, kuna mambo mengi yanayotokea katika dunia yetu, lakini ukipewa neema ya kuishi siku kama ya leo ni kumshukuru sana Yesu Kristo aliyetupa neema hiyo. My Status hewani, mtangazaji wako nikiwa Neema George, karibu sana. Siku ya leo kama unavyoona mpenzi mtazamaji, tuko jikoni, maeneo ya jikoni. Tutakwenda kujifunza vitu vingi vinavyohusiana na jiko. Leo, siku ya leo utajifunza kuhusu namna ya kutengeneza keki. Nadhani unajua aina za keki, unafahamu keki mbalimbali, si ndio? Lakini leo utajifunza keki aina ya ni ya vanilla. Vanilla. Usitoke hapo ulipo, utajifunza namna ya kupika keki kuanzia mwanzo mpaka mwisho, vifaa vinavyotumika na jinsi ya kuvichanganya na jinsi ya kuvipika. Usitoke, tu pamoja kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho, ujifunze mambo mazuri kabisa. Utaona namna ya kutengeneza keki. Asante.
Keki tunayopika ni vanilla cake na mahitaji yetu tutahitaji unga gramu 750, ni tutahitaji sukari gramu 700, tutahitaji Blue Band aina ya Prestige gramu 700, tutahitaji mayai 15, tutahitaji baking powder gramu 60, tutahitaji maganda ya malimao kwa ajili ya kuweka flavor, lakini pia tutahitaji na vanilla yenyewe. Kwa kwanza tunapima unga wetu gramu 750, sukari gramu 700 na Blue Band ni gramu 700. Sema hii kabisa iko 500 na hii niliyopima hapa ni gramu 200. Kwa hiyo tutaanza kwa kuchanganya, tutaanza kwa kuisaga sukari yetu ili iwe rahisi katika kuichanganya sukari na Blue Band. Sukari yako utaiona inakuwa ni nyeupe kama unga hivi. Kwa hiyo yote inakuwa hapa imeshasagika. Kwa hatua tunayofuata tutachukua Blue Band ambayo ni kiasi ya gramu 500. Gramu 500 ni sawa na nusu kilo, lakini kwa matumizi yangu ya keki yangu ya leo nitatumia gramu 700. Kwa hiyo kuna gramu 200 ambazo zimekaa hapa pembeni. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitachukua Blue Band nitaiweka kwenye mashine yangu ya kuchanganyia. Tunachukua Blue Band tunaiweka kwenye mashine yetu ya kuchanganyia. Aina Blue Band ambayo tunatumia mara nyingi kwa matumizi ya keki ni Prestige.
Kwa hiyo Blue Band yetu inatokana na unga ambao umechukua kilo yake, si ndio?
Upishi wa keki, kila kitu kinaenda kwa vipimo.
Okay.
Yeah. Kwa unapotumia vipimo vyako vikipishana, visipokuwa sawa, basi keki yako itatoka vizuri.
Okay.
Hatua inayofuata naanza kuchekecha unga wangu. Tunachekecha unga ili kuondoa yale mabaki ambayo hayahitajiki ya unga. Unga unahitajika ukiwa ni mlaini. Aina ya unga ninayotumia ni PPF. Unga wa ngano nimetumia Azam PPF. Unga uwe mlaini. Kama unakuta kuna wakati katika unga kunakuwa kuna mabaki mabaki ya ngano, inakuwa ngumu ngumu. Kama unavyoona haya mabaki yaliyobaki ya juu hayahitajiki katika keki. Haya.
Na kama mfano mtu akaweka tu bila kuchekecha, nini kinatokea katika keki?
Unaweza kukutana kuna viugumu ugumu vinabaki katika keki.
Umechukua maganda ya limao kiasi gani?
Kiasi kwa kweli mbona. Grace William, napenda kutazama My Status na Neema George.
Naitwa Ziada Ali, napenda kutizama My Status.
Naitwa Angel Rahab, napenda kutazama My Status na Neema George.
Mpaka mchanganyiko wetu uwe una rangi nyeupe. Usiwe mwepesi sana na usiwe mzito sana, lakini unakuwa una rangi nyeupe. Naomba nioshe mabakuli. Tunaweka mchanganyiko wetu kama unavyoona. Tunaanza kupasua mayai yetu. Tunataka tupasue yai moja moja ili kama likiwepo bovu tuliondoe. Gramu 750.
Kama unavyoona keki yetu iko tayari. Kwa hiyo tunaiandaa kwa ajili ya kuipamba. Tunasubiri ipoe kwanza. Tunasaga maganda yetu ya limao ili kupata ladha katika keki yetu. Kama unavyoona, unatakiwa usage maganda tu ya limao sababu yana taste katika keki yetu.
Kitu kinachofuata kukipima, tunapima baking powder gramu 60.
Ameweka vanila vijiko 6 vya chai katika mchanganyiko wetu. Yeah.
Baking powder. Mwanzoni nilisahau kuchekecha baking powder na unga, kwa hiyo nitaichekecha baking powder peke yake.
Sukari unaisaga yote uliosema kwamba ni gramu ngapi?
Gramu 700. Naisaga yote.
Unaisaga yote? Okay.
Sema naika kwa vipimo kwa sababu chombo changu cha kusagia sukari ni kidogo. Unachekesha.
Kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa My Status kwamba ule mchanganyiko wetu wa unga, baking powder pamoja na maganda ya limao tuliochanganya pamoja, tunachanganya pia na Blue Band pamoja na sukari ambayo tulisaga hapo awali kama unavyokumbuka. Kwa hapo ndo tunachanganya kwa pamoja katika mashine yetu ya kama unavyoona.
Unaweka huku unaendelea kukoroga, nimeshasahau.
Unaweza ukatuambia maganda ya limao yanasaidia nini kwenye keki?
Unaleta flavor. Flavor fulani hivi ya limao. Flavor fulani hivi amazing. Gramu 200. Tayari. Mchanganyiko wetu ushabadilika rangi na umekuwa na rangi nyeupe, na ukiangalia unga wetu uko fluffy kabisa, yani ni mlaini.
Huu ni mchanganyiko wa nini?
Hii ni baada ya kusaga ile sukari na Blue Band. Kwa kila kitu kimeshakuwa tayari.
Umechukua dakika ngapi kufanya hicho kitendo ulichokuwa unakifanya?
Ni kama dakika 15 zimetosha kuchanganya mchanganyiko wetu.
Dakika 15.
Kwa hiyo inatakiwa uwe unaweka wakati inaendelea kukoroga.
Hauweki maji?
Tuweke maji.
Maziwa baadaye, lakini
Ah, maziwa, okay. Maana nitaka niseme nzito.
mayai kwa sababu yana ute inalainika, akija kuongezea na maziwa kidogo.
Naanza kuweka mayai.
Umeshachukua mchanganyiko wa keki?
Eh? Alikuwa haongei lakini huyu mmojaji wako.
Ndio useme tunachanganya ile sukari hivyo. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ni lazima tupake chombo chetu sehemu zote, sababu keki yetu itakuwa inapanda, inaumuka, yani inamaanisha ya mchanganyiko wetu tumeusagia kwenye mashine, lakini kama una mashine unaweza ukatumia blender ya kawaida ile, lakini kutumia blender lazima uanzie na mayai.
Ya, ili iwe rahisi kwa unga kuchanganyika.
Na kule nje pia kwenye nani pia tunachana.
Na kama una blender pia unaweza ukatumia mkono. Yeah.
Kwa hatua inayofuata tunaweka unga kwa chini ili kusaidia keki yetu isishike. Unga hauweki mwingi. Tunachanganya mchanganyiko yetu ya mayai 10. Kwa kawaida inabidi uchukue yai ulipasulie pembeni, alafu ndo ulidumbukize. Kwa hiyo unachukua na vyombo viwili, kimoja unachopasulia na kingine ambacho unadumbukizia, kwa ajili ya yai bovu likiingia linaharibu mayai mengine. Kwa hiyo inabidi uyapasulie pembeni. Kwa nachanganya mchanganyiko wangu wa mayai vizuri kwa ajili ya kuweka tayari kuchanganyia. Tayari. Tayari nimimine mayai. Kwa namimina mayai yetu kwenye ule mchanganyiko wetu. Kwa hiyo utaona mchanganyiko wetu unaanza kuwa mlaini. Then naongeza ile stick.
Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, mchanganyiko wetu uko tayari. Uko tayari kabisa. So tutakwenda kuangalia jinsi ya kuandaa sehemu ya kupikia keki yetu.
Hatua inayofuata tunapaka Blue Band yetu siagi kwenye chombo chetu cha kokea ili siweze kuungua, isishike kwa chini. Na mafuta hutakiwi kuyapaka mengi sana, unayapaka kama unavyopaka kwenye ngozi. Kwa hiyo yasitokeze sana.
Okay. Na ikitokeza inakuwaje?
Keki unaweza kukuta inaivia kwa yaani inaivisha mafuta haya mafuta. Yaani hayatakiwi kutokeza. Kwa tunapaka sehemu zote za chombo chetu.
Kama ulivyosikia, hutaki kuweka mafuta mengi, kidogo tu yani.
Chombo nitaitia sukari yangu yote. Tunaanza kuchanganya Blue Band na sukari.
Kwa hiyo ni sukari gramu 700 ambayo ni sawa na kilo ngapi ili mpenzi mtazamaji aweze kufahamu vizuri.
Sukari gramu 700 na hapa nimeweka Blue Band gramu 700. Hii ni kama nusu na robo, sema ni ile robo ya mwisho inakuwa haijatimia.
Okay, na Blue Band gramu 700, ila unga inatakiwa kuzidi kidogo, gramu 50.
Gramu 700. Unga natumia gramu 750.
Kwa unga gramu 750. Okay.
Baada ya kuweka vyote kwa pamoja, naanza kuvichanganya.
Hiyo ni Blue Band na sukari.
Hii ni Blue Band na sukari. Tunaanza kuchanganya Blue Band na sukari peke yake. Kwa naosha mashine yangu.